Yeriko Nyerere, katika sakata hili la mwenyekiti wenu Freeman Mbowe kuwepo ndani, tulishuhudia katibu wa UVCCM kijana kiongozi akiwarai viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoingilia mihimili ya mahakama na kuacha mahakama ifanye kazi yake katika sakata la Mbowe. Hii kauli ya kijana huyu umelichukuliaje, Yeriko Nyerere?
Kwanza unaweza ukasema ni kijana ambaye anakosa adabu mbele ya kiongozi wake, mwenyekiti wake. Unajua vijana kama wale wanatakiwa pengine wakiona kiongozi wake umekosea, aidha wananyamaza ama wanatumia fursa ile kwenda kuambia mwenyekiti umekosea. Sasa vijana kama wale anaposimama hadharani na kupishana na mwenyekiti wake, ni mapungufu ambayo mimi naamini Chama cha Mapinduzi kimeacha kabisa utamaduni wa chama wa kulea vijana na kuwasaidia vijana kuwa viongozi. Wamekuwa wakiokota okota tu matakataka mitaani na kuyaweka kuwa viongozi. Kwa hiyo haya ndiyo matokeo yake. Utakuta hata sasa hivi ndani ya chama wanavurugana, huyu anatoa lile, huyu anatoa huyu, huyu sijui ana darasa, huyu sijui ana mkuu wa chuo, sijui huyu nini. Kwa hiyo kuna vurugu, hakuna nidhamu ndani ya chama. Na chama sasa hivi hakuna chama pale, imebaki tu kama kwa sababu tu tuna kundi la watu ambalo limeshika madaraka. Kwa hiyo utakuta ile scientific ya chama kushika hatamu inakosekana. Nitarejea kidogo kwenye utawala wa Mwalimu. Mwalimu alikuwa na wanaita batch za vijana. Na nadhani batch ya kina Mzee Mkapa kutoka na kina Mzee Ulimwengu.
Mzee Kikwete.
Wakaja kina Mzee Kikwete, wakatoka akaja kina Nchimbi. Batch ya mwisho ilikuwa ni ya kina Nape. Kwa hiyo ukiangalia kina Nape hawa, angalia kina Nape hata akisimama akizungumza unasema huyu jamani kiongozi. Yaani anajua namna kucheza na maneno. Ni kwa sababu ni bachi ya mwisho.
Walifundwa vizuri.
Ni bachi ya mwisho kabisa ya vijana ndani ya chama kufundisha. Hao waliokuja katikati hawa, hamna mtu mlea, hamna mtu. Hamna watu wanaoweza kusimama.
Tunamwona sasa hivi pia vile vile katibu mwenezi aliyekuwa katibu mwenezi Mheshimiwa Humphrey Polepole naye ameingia kwenye, watu wanasema ameingia kwenye uharakati. Uunganeni, kwa nini msiungane sasa?
Ndio niliposema kwamba tuna mkuu wa chuo, tuna rais wa chuo anafanya vurugu tu, tena anakosa nidhamu. Nadhani kwenye siasa na utawala ni nidhamu mbovu sana ambayo
Polepole anafanya.
anafanya, na pengine chama chake kimeshindwa, na ndio maana nasema saizi hakuna chama. Kungekuwa na chama Polepole asingezungumza hayo. Yale anayofanya huwezi kuyafanya ndani ya Chadema. Chadema tuna misingi, Chadema tuna miko, Chadema tuna utaratibu, Chadema tuna yani Chadema ni tofauti kidogo. Yani Chadema tuna mifumo, sijui tusemeje, unafahamu ile dhana ya Roma. Unaifahamu dhana ya Roma kwamba Roma ikisema mashauri yamekwisha, unaifahamu ile? Sasa hii mifumo ndio tunayo Chadema, nidhamu imejengeka. Unapotaka kuwa kiongozi, hata kama kuna jambo limekukwaza, unapokuwa kijana kiongozi, kama kuna jambo limekukwaza, huwa tunajifunza namna ya kulimeza jambo lile. Tunajifunza kulimeza, halafu tunatumia platform za chama kwenda kulitolea ndani ya chama. Hatuendi hadharani kwenda kuzungumza juu ya madhaifu ya chama. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Tuna matatizo ya uongozi katika nchi, na sidhani nafundisha darasa la wapi. Binafsi najiuliza, hamna darasa mle.
Wewe usikilizi darasa lake.
Sasa mimi nisikilize darasa la Polepole nitakuwa nimekosa
Anatoa mafundisho mazuri na naona anayasambaza sana.
hamna darasa brother. Hamna darasa pale. Pana kampeni ya kutafuta mkataba wa ajira. Yaani pale inatafutwa ugali pale. Kwa hiyo hamna darasa. Ile siku moja akimpa tu kacheo kanyamaza. Kwa hiyo hamna darasa pale.
Kwa hiyo Polepole anatafuta ugali. Lakini ni mbunge, ugali gani tena?
Anatafuta ugali pale. Brother, hebu nikwambie kitu kimoja. Msemaji wa chama taifa unajua namna gani alivyokuwa kiongozi mkubwa. Kwa wasiojua Polepole ndio alikuwa ndo engineer wa ile hamahama ya upinzani, ya biashara ya upinzani. Kwa alikuwa anatengeneza, alikuwa na mazingira makubwa, alikuwa bosi mkubwa. Polepole alikuwa na nguvu ya kumkemea mtu yoyote yule. Leo umekuwa mbunge, uingie kwenye kikao chochote unashinda Dodoma, unarudi Dodoma, unashinda Dodoma, na ubunge ni kama vile wamekutupa, kwa sababu katika scientific za utawala ni kwamba ukifika kwenye ngazi kubwa kama zile huwezi kutupwa tu kwenye. Unaona kina Bashiru, huwezi kuwaondoa tu, mtu ashakuwa katibu kiongozi ukamtupa tu ukamrudisha arudi Kagera kulima, ni hatari. Kwa hiyo mnamchukua unamtupia bungeni. Wenzetu kwenye ngazi ya urais Kwenye ngazi ya urais unataka kumfreeze mtu ambaye unaona anawania urais, huwa tunamteua, anakuwa tunampa ubalozi, tunampeleka huko Trinidad na Tobago huko, aende akaendelee kupumzika huko, au unakuwa umemuua kwenye siasa za kiuongozi.
Unampa balozi.
Sasa kwenye hizi ngazi zetu tunamtupa bungeni pale, na kama anaweza akaendelea kupiga porojo pale, na pale atakutana na mekanizmu za chama na serikali pale pale.
Yeriko Nyerere, Januari 29, 2015 uliandika waraka katika ukurasa wako wa Facebook ukiwaomba Watanzania, ukiwarai vile vile Watanzania wakupe ridhaa ya kugombea urais 2015. Yeriko Nyerere, wewe ukijitathmini uliona haunaona kwamba ilikuwa ni muda mwafaka hamu unatosha kuongoza taifa hili, Yeriko Nyerere, ama kile uliandika tu kwamba basi ilitokea?
Yes. Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiusoma huo waraka mwanzo mpaka mwisho, mpaka mwisho kabisa, utakuta kuna neno nimelizungumza. Nilikuwa na maana ipi? Nilikuwa na maana ya kuamsha wana viongozi, wanasiasa kuanza kutoa sera zao, wale wanaowania madaraka waanze kutoa sera zao, waanze kutoa mitazamo yao, watafanya nini wakipata urais. Kwa hiyo ilikuwa ni alert ya kuwasaidia viongozi wa kisiasa. Na kwa wasiojua, hilo andiko limetumiwa na vyama vingi sana, wanasiasa wengi sana. Ahadi hizo ziwe kama zimetumika na wanasiasa wengi sana katika uchaguzi wao. Kwa hiyo nilisaidia sana watu wengi sana.
Kwa hiyo kalamu yako ilitumika vizuri.
Yes, nilisaidia vizuri sana, nilisaidia watu wengi sana.
Yeriko Nyerere, mwanaharakati mwenzako Bwana Cyprian Musiba alikutaja wewe ni mmoja kati ya Watanzania 10 hatari kwa taifa hili. Yeriko Nyerere, na mimi nilivyoona unaandika haya mambo ya ujasusi, kidogo niamini kauli ya Cyprian Musiba. Yeriko Nyerere, kwa nini wewe ni hatari na unafikiri ni kwa nini Cyprian Musiba alikuwa taja wewe miongoni mwao na sio watu wengine? Yeriko Nyerere.
Niseme kwamba kwa sababu jinai huwa haifi, nilikuwa nasubiri kwanza wenzangu angalau wampige pige vile vibilioni bilioni, japokuwa hana hata 100. Na sisi tutajaribu kwenda kutumia haki yetu, tumwambia tusaidie huo uhatari wa Yeriko ni wa aina gani. Hakusema hatari, kuna mambo mengine mengi alizungumza humo. Kwa hiyo Cyprian Musiba anaweza kutusaidia uhatari wa Yeriko ni wa aina gani. Kwa hiyo bahati nzuri wakili msomi Fatuma Karume amefanikiwa kuiomba mahakama na mahakama imekubali. Cyprian Musiba anatakiwa kumlipa, na Mheshimiwa Bernard Membe na leo mahakama imetoa amri Musiba aweze kulipa. Nadhani tutaona huko mbeleni namna gani na sisi tutumie sasa.
Sasa hawa watu walishaenda wakamshtaki Yeriko Nyerere, na wewe kwa sababu unasema sio hatari, na wewe unayo mpango wa kwenda kumshtaki bwana mwanaharakati mwenzako huyu Cyprian Musiba kukulipa ama kuthibitisha uhatari wako, Yeriko Nyerere.
Unajua kwenye haya masuala haya ya siasa na utawala au kwenye masuala haya ya harakati, ni lazima tujue huyu mtu alikuwa na tatizo gani la kiakili, alikuwa yuko nyuma ya nani, leo yuko wapi? Sababu tukijua leo yuko wapi inasaidia zaidi kujua tunaweza tukafanya nini juu yake. Lakini ni hatua gani tutazichukua au tutazichukua, nimeshaeleza kwamba jinai huwa haifi. Kwa hiyo huko mbeleni tutaona ni namna gani tutaweza kunani. Tutaangalia na wanasheria wangu, tutaona tunawezaje kuitafuta hiyo haki.
Yeriko Nyerere, unafikiri kwa nini wanaharakati wengi wanatumika kama wapambe wa watu? Siku hizi naona vijana wa siku hizi wanaita machawa. Unafikiri kwa nini wanaharakati wanatumika hivyo, Bwana Yeriko Nyerere?
Ni mapokeo mabaya ya aina ya siasa au aina ya harakati tunazozifanya. Kuna tatizo fulani la mapokeo, badala ya kusimamia kile unachokipigania. Kwenye siasa tumekuwa na watu ambao ni wanachama wa mwanachama. Sio kama nielewa. Yaani unaona mimi hapa, mimi ni mwanachama wa Chadema. Na kuwa na wapambe ambao sio wanachadema ila ni wanachama wangu mimi. Na wanakwambia wanachadema kwa sababu ya mimi.
Ya Yeriko.
Yes. Sasa hili na wao wanatoka.
Kwa hiyo ukitoka Chadema na wao wanatoka Chadema.
Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Nikwambie mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Slaa, kwa maana nilikuwa mshauri wa masuala kadhaa.
Na ulinzi.
Yes. Sasa moja ya vitu ambavyo pengine hadi leo vilibaki ni kwamba Dr. Slaa anapohama mimi nilikataa kuhama na nikabaki ndani, kwa sababu nilikuwa mwanachama wa Chadema, sikuwa mwanachama.
Kwa mchama wa Dr. Slaa.
Yes, exactly. Kwa hiyo nimebaki na imani yangu hiyo. Sasa Tunatakiwa tufundishe sana vijana wetu juu ya harakati na juu ya misimamo ya kivyama. Sababu unapokuwa mwanaharakati halafu mwanachama, ni lazima uiishi falsafa na sera ya chama chako.
Chama chako. Yeriko Nyerere, shukrani sana. Muda wetu vile vile tu umetutupa mkono. Yeriko Nyerere, chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wanaharakati mbalimbali ukiwemo wewe, tumeona sasa mkija na swala hili la dai la katiba mpya. Yali Mheshimiwa Rais wa Tanzania alishasema ya kwamba mpeni muda kidogo, ili swala la katiba mpya sio kwamba halifahamu, lakini mpeni muda kidogo. Lakini Yeriko Nyerere, ninyi mmeendelea kusema hili swala kila kukicha mnapopata nafasi. Kwa nini mnashindwa kuwa wavumilivu? Kwa awamu ya tano Yeriko Nyerere mlitulia miaka 5 mlikuwa mkisema tutoe taratibu, lakini sasa Mama Samia Rais, licha ya kuambia kwamba mpeni muda kidogo, lakini bado mmegoma kumpa muda. Hayati Dr. Magufuli yeye alisema sio kipaumbele chake na mlitulia. Why?
Niseme kitu kimoja kwamba uhitaji wa katiba mpya ni swala ambalo halibishaniwi na pande zote. Yaani wote tunakubaliana kwamba katiba mpya inahitajika.
Na ndio maana mama alikuwa pia kwamba aliwaambia kwamba nipeni muda, nipeni muda.
Yes, naomba niendelee. Hatubishani kwamba tunahitaji katika katiba mpya. Wote tunakubaliana. Na ushahidi wa kwamba tunakubaliana ni ushahidi wa tume ya Jaji Warioba. Ushahidi wa tume ya Jaji Warioba unathibitisha kwamba Watanzania tunahitaji katiba mpya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, wote Watanzania kwa pamoja tunakubaliana kwamba mchakato wa katiba ulishaanza. Tunakubaliana kabisa, hakuna anayepinga. Mchakato wa katiba ulishaanza kwa kuunda bunge la katiba na kwa kuanza kuchambua maoni. Sehemu ya tatu ambayo pengine ndio tunayoshindana ni maoni kuharibiwa, maoni ya umma kuharibiwa. Na kundi lingine naamini maoni ya umma yamechakatwa, yanasubiri kura ya maoni. Na ukiwauliza kwa nini kura ya maoni haikufanyika, wanakwambia akili haikutimia, mara wao sisi kwenda karudi. Sasa nadhani tuanzie hapa kwanza, kwamba katiba mpya inahitajika, hilo sio mjadala tena. Kwamba mchakato wa katiba upya, hilo sio mjadala tena. Mjadala uliopo ni wapi mchakato ulipoishia. Haya, rais amesema tusubiri kidogo, tumpe muda.
Mpeni muda. Mpeni mama muda.
Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, katiba mpya hailetwi na rais. Rais hana nafasi yoyote ile kwenye katiba hii ya sasa hivi kwamba anaweza kuamuru katiba mpya ianze.
Sasa kwa nini mnamuomba?
Hatumuombi. Hatumuombi. Hatumuombi kabisa.
Kwa nini mnasema?
Ngoja twende taratibu.
Kwa nini mnamhusisha?
Mwenye mamlaka ya kuanzisha mchakato wa katiba mpya ni bunge la Jamhuri.
Sasa rais mnamhusisha vipi?
Rais ni sehemu ya bunge. Rais ni sehemu ya bunge. Kwa hiyo kwa mekanizmu hii, rais kama executive ya nchi, umma ndio unaotakiwa kupeleka pressure ya uhitaji wa katiba mpya, na rais hana hiyo nafasi ya kusema nipeni muda. Ni kusema tu kwamba tunachobishania saizi ni kusema lini katiba mpya tutaanza. Yaani pawe na tarehe kwamba tarehe fulani mchakato wa katiba mpya utaanza. Hilo ndio pengine ndio mjadala ulipo. Na nadhani pengine vyama au pengine tangu siku rais anapotoa kauli angesema tu kwamba katiba mpya itapatikana 2023 tarehe fulani.
Ungenyamaza.
Nadhani usingeona hizi vurugu hizi. Na baada yake zikaitwa chokochoko. Na baada yake watu wakapewa kesi za ugaidi. Kwa hiyo utakuta kuna vurugu nyingi sana hizi baada ya hivyo. Sasa unaona sasa hata ile dhamira ya yeye kwamba kutakuwa na katiba mpya tumpe muda inatoweka kwa sababu ya mazingira tulionayo. Lakini nieleze tu kwamba ni wapi tulipo. Hapa ndipo tulipokwamia mchakato, ndipo tunapotakiwa tuendelee. Na katika kuendelea tukubaliane. Tunaendelea pale maoni ya Warioba yalipoishia ama tunaendelea pale ambapo rasimu ya CCM ilipoishia. Maana CCM ndio waliobakia bungeni wakatengeneza rasimu ya kwao, ikabaki kupigiwa kura, wakaikimbia nao wakaiacha. Rasimu ile wanayo mpaka leo. Chadema kupitia mwenyekiti walitoa mapendekezo. Toa mapendekezo very clear. Wakasema kitu kimoja kwamba ichukuliwe rasimu ile ya CCM, ichukuliwe rasimu ya Warioba, Zichambuliwe zote kwa pamoja, tuone tunayokubaliana ni yapi na tusiyokubaliana ni yapi, bila kuangalia kwamba sisi tulipogomea hapa tunataka hii iendelee. Yachukuliwe maoni ya pande zote kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti ambayo aliyatoa public kabisa, akasema haya tulikuwa tumekusudia kumpelekea rais, kwamba tuchukue maoni ya tume ya Jaji Warioba, tuchukue maoni ya rasimu ya CCM, tuyachambue, tuchukue mazuri yote, halafu tutengeneze kitu kimoja. Na akapendekeza kwamba iundwe kamati ndogo ya wataalamu pengine wasiozidi hata 5 6. Mwenyekiti akashauri rais aunde kamati ndogo kwa mamlaka yake kikatiba. Rais aunde kamati ndogo ya kuchambua zile rasimu za pande zote mbili. Zikishachambua zimpelekee rais, na rais arudishe ile bunge la katiba. Lakini bunge la katiba hili liwe katika mtaratibu fulani wa kisheria mwingine, kwa sababu hili ni bunge la chama kimoja, haliwezi kuitwa tena bunge la katiba, ni lazima tuje katika mchakato mwingine.
Kuna wapinzani pale,
Bana we, achana nao wale, hamna mtu wale. Hamna watu mle. Kwa hiyo nadhani twende hivyo kwa
kuna wapinzani na wanatambulika kama wabunge wa viti maalum wa upinzani.
hamna mpinzani, hamna mpinzani pale, mpinzani pale hakuna.
Kuna wabunge wa chama cha ACT
Hakuna mpinzani pale kwa maana ya kambi kuu ya upinzani haipo.
Yeriko Nyerere. Kwa hiyo
Achana na mpinzani mmoja mmoja, kambi kuu ya upinzani haipo inayotambulika kisheria, haipo mpaka leo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna wapinzani mle. Na ukizungumza ACT nadhani na wabunge watatu wanne tu pale. Kwa hiyo ni hao tu. Wale wengine wale COVID-19 huwezi kusema ni wabunge, wale ni wabunge wa Spika Ndugai na hayati Magufuli ndo wabunge wake. Hawezi kuwa wabunge wa umma wala hawana nafasi yoyote, na kwa mujibu wa sheria ni matumizi mabaya ya pesa ya umma. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna wabunge wa upinzani mle ndani kwa sababu hawana chama, na katiba ya jamhuri inasema kila mbunge lazima awe na chama. Sasa kama huna chama unakuwaje mbunge? Kwa hiyo wale ni wabunge wa Job Ndugai peke yake, tena sio ni spika, ni Job Ndugai, sababu spika angefuata katiba, angefuata sheria, ila ni wapinzani, ni wabunge wa Job Ndugai yeye peke yake.
Yeriko Nyerere, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Unaionea taifa letu Tanzania wapi ifikapo mwaka 2025 Bwana Yeriko Nyerere?
Kuna mambo yatakayo kufanyika. Kwanza niseme kuna tofauti kubwa kidogo ya utawala huu na utawala uliopita. Tofauti ndogo sana. Ndogo sana. Tofauti iliyopo ni ya lugha. Ni ya lugha kwamba angalau hatufokewi. Hii ndio tofauti ya kwanza hii. Angalau tunachapwa huku tunaliwazwa. Utawala uliopita ulikuwa unachapwa huku umetolewa macho. Naenda jela huku unanuna. Sasa tulishauri sana. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli kulikuwa kuna sheria nyingi sana ambazo ni kandamizi. Tulitaraji kwa kauli ya rais kwamba anataka kuliponya taifa, tulitaraji miswada ya haraka sana kuziondoa zile sheria. Mfano, kuna sheria ya vyama vya siasa ambayo sheria ile imeharamisha shughuli za kisiasa. Kila shughuli unayoifanya ya kisiasa kwa mujibu wa sheria ile ni haramu. Halafu kulikuwa kuna sheria ya vyombo vya habari. Nayo imewasumbueni sana nyinyi mliopo kwenye media. Kuna sheria ya ya mitandao. Kuna sheria ya uhujumu uchumi. Na sheria kadha wa kadha zipo nyingi sana ambazo sheria zimekuwa zikiumiza sana watu. Kuna watu leo wapo jela kwa kesi ambazo ni za kubambikwa tu, lakini kwa sababu sheria inasema hakutakuwa na dhamana, watatakiwa kukaa jela. Wengine wamekaa miaka 6, miaka 5, miaka mingapi. Kwa hiyo nadhani sheria zile nizidi kushauri kwa mapenzi mema ya nchi na kwa nia njema, rais apeleke mswada wa dharura kule bungeni na tuweze kuziondoa sheria zile. Kuna sheria za vikokotozi, kuna sheria za nini, kuna sheria mbovu nyingi sana katika nchi hii. Na zote zile ziliingia bungeni kwa sababu ziliingia kwa sababu za kisiasa. Hakuna sheria iliyoingia kwa sababu ya kulisaidia taifa. Ilikuwa ni sababu nyingi zilikuwa za kisiasa, ni kwa sababu tutawale bila kubuguziwa. Sasa kwa kawaida sheria huwa inatungwa pale kunapokuwa na mahitaji kwa wakati ule, na mahitaji yakiisha sheria inaondoka. Sasa nafikiri sheria ile si sahihi saizi. Kama nataka kulitibu taifa, sheria zile zitoke. Tunataka watu wawe huru kutoa maoni yao, na maoni yale yasichukuliwe kama ni sehemu ya ukosefu. Tunataka watu wafanye shughuli za kisiasa, badala ya mtu anaamua tu kwamba wewe utafanya shughuli za siasa kwenye jimbo lako, anaamini wewe ndio unayefanya siasa, kumbe wewe una chama chako. Chama ndio kinachofanya siasa. Una mwenyekiti, una katibu ambaye ni mwenyekiti na katibu wa nchi nzima. Unamzuia asifanye siasa. Unataka Mwanachama aliyopo na nyumbu kule aliyopo Rorya asiwasiliane na katibu wake, asizungumze na katibu wake, asiende pale kusikiliza maoni ya wananchi wake.
Rorya, aliyoko Rorya
Kwa hiyo tunataka hizo sheria aina hizo ziondoke. Na bahati nzuri zingine sio sheria, ni matakwa tu. Ukiangalia baadhi ya maeneo ni sehemu ni matakwa tu. Ndio maana utaona wanajicontradict, hata jeshi la polisi wameingia leo, kuna mgogoro kati ya upinzani. Ukiuliza mgogoro wa nini? Hakuna mgogoro. Hakuna mgogoro, ni utaratibu tu kwamba jamani, sheria hizi zipo hivi na hizi zipo hivi. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafanya hicho.
Yeriko Nyerere kutakia kila la heri.
Asante. Asante sana.